Haleluya. Bado inua mkono wako tusalimiane. Inua mkono wako tusalimiane. Ukisha inua sasa, tingiza mkono wako mpaka usikie mkono unataka kukasirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaume wote haleluya. Kina mama wote Bwana asifiwe. Vijana wote haleluya. Bwana apewe sifa. Wacha Mungu awe Mungu. Wengine wameinua hata mikono yote miwili, kama Yesu anarudi sasa, ako tayari kwenda mbinguni. Baba, nena nasi. Wakati umefika wa wewe kujitukuza katika neno. Tunaomba saa hizi takatifu, nena nasi. Nena na kila mmoja aliyeko hapa ndani. Nena na kila mmoja, hata yule ambaye ako nyumbani, wale wanatutazama kutoka kwa mbali, wale wanatusikiza kwa mbali, kila mtu mahali alipo, hata walioko ndani ya gari. Baba, wabariki wote, watayarishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba uhuishe roho zetu, tukubarike machoni pako wakati huu wa siku za mwisho, na kuomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amina. Jioni ya leo wapendwa, jioni ya leo tunasoma somo sawa na yale mengine, lakini zito kidogo. Yale ya kwanza yalikuwa sawa, ambayo ni kama kuvaa trouser na shati bila koti. Ya leo tunabeba umevaa shati, trouser mpaka na koti, hata kiatu, hata na socks, na ikiwezekana hata na tai. Ni nzito kidogo, lakini nzuri tena. Twende pamoja. Na ndani ya somo lenyewe, yale ya mbele yote matatu yalikuwa ni matangazo makubwa kwa dunia hii. Somo la leo ndani yake iko tangazo, ndani yake iko na onyo, ndani yake iko na shauri. Inatoa mashauri. Inaitwa Swala za Siku za Mwisho, ambayo katika mambo hayo matatu yametajwa, inazungumzia na ikionyesha, na ndipo uweze kuelewa zaidi. Inazungumzia na kuonyesha, ikikuelezea ndipo uweze kusikia, ikikuelezea na kuonyesha mamlaka ya neno la Mungu. Na haya nataka nikueleze, mamlaka ya neno la Mungu haiwezi kueleweka na mtu ambaye si Mkristo. Haiwezi kueleweka mamlaka ya neno la Mungu na mtu awaye yote. Wa kwanza ni wacha Mungu, wataweza kuelewa na mamlaka ya neno la Mungu. Na hapa ninapoanzia mbali kidogo, ukielewa neno la Mungu na uzito wake. Neno lilinenwa kwa Lazaro akiwa amekufa, akaambiwa Lazaro njoo huku nje. Lazaro akapatwa kaburini. Neno liliingia mpaka ndani ya kaburi. Neno likampata akiwa amekufa. Neno likampata akiwa ameoza. Neno likampata akiwa haelewi, wala hata sauti yenyewe Lazaro hangesikia, maana mtu anapokufa haelewi chochote. Lakini neno, mamlaka ya neno la Mungu ilipoingia kaburini, ilimfanya Lazaro awe hai. Amen. Ilimfanya Lazaro awe hai. Wapendwa, ilimfanya Lazaro awe hai. Neno likamfanya aliyekufa na akaoza siku nne akawa hai. Halafu neno lenyewe hilo alipokuwa hai na ako hapo, angali ameregea, maana mwili umeoza. Neno likamweka nguvu, akawa na nguvu akiwa hapo. Halafu manukato mazuri kutoka mbinguni Martha ndugu yake alimwambia Yesu, usimuite, hawezi toka, amekufa yapata siku 4 na ameoza. Ajabu ni kwamba neno lenyewe likaondoa harufu yote mbaya. Neno likaondoa harufu yote mbaya. Najua hiyo haujasikia. Neno likaondoa harufu yake mbaya. Mtu ambaye ameoza, amemaliza siku 4 ameoza. Neno lenyewe kufika lilikuwa very powerful kuliko marashi yote, kuliko perfume zote zinauzwa Amerika, Uarabuni na Afrika na mahali popote. Hata zote zikiletwa pamoja, zote ziwekwe mtungi moja, haiwezi kufika 1/8, 1 juu ya 8, kama perfume ambayo ilitoka mbinguni. Inafanya mtu aliyeoza hata anatoka fuza akawa hai, harufu ikatoka. Yanaitwa mamlaka ya neno la Mungu. Ni mamlaka ya neno la Mungu. Ni mamlaka ya neno la Mungu. Ni mamlaka ya neno la Mungu. Na kama inaweza mfanya aliyeoza, huyu aliyeoza aweze kutokea, harufu mbaya itoke. Je, si zaidi wewe ambao kama ulioza kwa wizi, ukaoza kwa usherati, ukaoza kwa maovu yote, sasa neno la Mungu liingiapo ndani yako, harufu nzuri ya mbinguni inatokea. La pili, uaminifu kwa Kristo. Neno linafanya na linakupa nguvu ya kukusaidia uweze kuwa mwaminifu kwa Kristo. Amina. Uweze kuwa mwaminifu kwa Kristo. Amina. Neno likiingia ndani yako, wacha nikuhakikishie, ukiona wakati wote watu duniani wamelikataa neno, ni kwa ama hawamwabudu, hawamwamini, hawamtii Yesu, ni kwa sababu neno halijapenya. Neno likiingia ndani, utakaa mwaminifu kwa Kristo. Hata mashetani yenyewe, jina hilo likitajwa tu na si kuamini wameamini, hata mashetani yanatetemeka, yanatetemeka. Basi neno likiingia ndani, utakuwa mwaminifu kwa Kristo. Haleluya. Kwa nini watu si waaminifu kwa Kristo? Jibu ni rahisi, ni kwa sababu neno haliko ndani yao. Hiyo tu peke yake, neno haliko ndani yao. Halafu utiifu, utiifu kwa amri za Mungu. Utiifu kwa amri za Mungu. Hata kabla hatujasema amri za Mungu peke yake, utiifu wa amri za Mungu, hiyo peke yake hata usipoisema. Kwanza hata amri za mwanadamu, nataka nikuambie mapema, kama hautaweza kutii amri za Mungu bila kukueleza kila unapata, tunarudi hapa chini. Usipotii ukiwa mtoto amri za nyumba kwa baba yako, unachapwa. Na usipotii mara mbili tatu unachapwa. Na ukiwa shuleni usipotii amri za shule unachapwa na unapewa adhabu. Miaka yetu tulikuwa tunapewa adhabu ya kwenda kung'oa kiziki, mti umekatwa, halafu hiyo shina kiziki umepewa adhabu na mwalimu, ng'oa. Hata umri wako hautoshani na kung'oa. Unakaa hapo siku tatu hujaingia darasa, unalima mpaka wanafunzi wanakuja kusaidia saa 7 ung'oe. Na wakipatwa kila mtu anagawiwa yake ang'oe, maana wako na roho ya kusaidia. Unachapwa na unapewa adhabu. Utiifu kwa neno ama amri za Mungu, nataka nikuambie ni ya lazima na ni ya milele. Na usipotii, hiyo ni ya nyumbani unachapwa, ya shule unachapwa na unapewa adhabu. Halafu unashangaa usipotii amri ya nchi unawekwa jela na unavaa uniform, kanguo ingine hakawezi valiwa na mtu yoyote nje. Unapanga laini na bakuli kula maharage, na aina yake ya maharage ambayo utakula unashangaa ni aina gani. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie na nikueleze neno la Bwana linasema namna gani. Neno la Bwana linaeleza wazi kwamba kuna kutii kwa neno la Mungu.
Halafu sasa neno linapotueleza juu ya kutii, nataka nikuhakikishie hiyo tumeelezwa tu juu ya neno. Kuna onyo dhidi ya kuabudu, onyo dhidi ya kuabudu mnyama. Neno la Bwana linasema ni onyo dhidi ya kuabudu mnyama, ambalo ni onyo la ajabu, ni onyo la milele ambayo tumepewa na tumeelezwa. Na sababu hii wewe na mimi umeonywa, wewe na mimi umeelezwa, wewe na mimi unasikia. Neno la Bwana linasema vizuri na umeelezwa kutokana na mamlaka haya. Sasa tunasonga mbele. Onyo linapokuja ni onyo gani? Hapa inasema onyo dhidi ya kuabudu mnyama ni la muhimu. Onyo hilo ni la kutoka kwa Mungu. Dunia nzima imeonywa. Dunia nzima kila mtu ameonywa, Wakristo na wasio Wakristo, ambalo inasema onyo lenyewe ni la muhimu kuliko mambo yote yako katika kitabu cha Ufunuo. Kutoka mwanzo mpaka mwisho, Biblia nzima. Kitabu cha Ufunuo ndicho peke yake kimebeba unabii, mambo yale mazito mazito. Halafu sasa inaposema mambo mazito, neno linasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo, badala ya kiwe cha mwisho, maana kile kinaitwa mwanzo, hiki ni cha mwisho, tena kinakuwa ni cha Ufunuo. Halafu mambo yaliyoko hapo mazito ndiyo kumetolewa onyo. Yale nilikupatia matangazo matatu, na nilipokupatia matangazo matatu, ajabu ni kwamba neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ufunuo, na inatolewa na onyo, ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Ufunuo wa Yesu Kristo ambao Yohana aliambiwa na Yohana alionyeshwa. Hiyo tunasoma Yohana 1 nalo fungu ni la kwanza. Neno la Bwana linasema yeye alipoonyeshwa mambo hayo, halafu akaambiwa namna gani, naye akayatuma mambo hayo kwa mkono wa malaika, akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Mungu akayapeana kwa malaika, malaika akayapeana kwa mkono wake kwa malaika, malaika naye akapelekea Yohana ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, aambie dunia mambo ambayo hayana budi kutokea. Nasikia rafiki yangu, uyasome yatatokea, usisome yatatokea. Kwa hivyo shida si kutokea, shida ni wewe kutoelewa, lakini yanatokea yakiwa na mamlaka. Na ndivyo ningependa nikuelezee, na ningependa uweze kushika na uweze kuelewa hii. Maana Yohana alipoonyeshwa aliambiwa namna gani na mambo ambayo aliona. Ufunuo 14 fungu nalo ni la 6 na la 7, ninasema kisha nikaona malaika mwingine. Hii tumesoma hapa mfululizo. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Malaika huyu alionekana akiwa na injili ya milele. Mpendwa sikia, hili ni onyo limeletwa. Awahubiri hao wote wakao juu ya nchi, awahubiri watu wote. Malaika alionekana na injili ya milele. Haijalishi wewe ni mfalme ama wewe ni waziri. Hii ni amri imetolewa mbinguni. Awahubiri watu wote wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Na hii tulisoma nanyi na niliwaeleza. Ndipo akasema kwa sauti kuu, anasema, akasema kwa sauti kuu huyo malaika akasema kwa sauti kuu. Wale mnaona hapo, alisema nini kwa sauti kuu? Sema.
Akasema kwa sauti kuu, wale hamuone upande huo, alisema nini? Nyinyi ambao hamuone, alisema nini? Niliwaambia hamuone na mnaongea kama mnaona. Ukweli ni kwamba mnaona kwa macho ya kiroho ndani ya mbongo zenu, maana neno linasema, alisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Dunia yote mashakani, ulimwengu wote mashakani, na dunia yote imewekwa hukumuni. Na ndio tangazo linasema katika maonyo hayo, onyo ni kuabudu mnyama na sanamu yake. Tangazo ni kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Tangazo linasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imekuja. Watu wote watangaziwe, marais wakiwa Ikulu, wafalume wakiwa kwa Paris, mawaziri wakiwa majumba makubwa, masikini wote wakihangaika huko na huko wakitafuta vile watapika chakula cha jioni. Kila mmoja, neno linasema, wadogo kwa wakubwa watangaziwe na waelezwe saa ya hukumu ya Mungu imefika. Sasa mwambie aliye karibu nawe, na unapomwambia muangalie kwa uso, mwambie saa ya Mungu ya hukumu imefika. Unapomwambia usimwangalie, usiangalie huko nje ukimwambia akiwa upande huu. Huyu, ikiwa huyo uko na yeye hapo karibu na wewe, huwezi mwambia kwa upendo, basi jirani aliyeko mbali atakuelewa hata jina. Unajua hata kuna mahali unaishi kuna jirani hakujui jina wala hajui kama wewe ni Mkristo. Mwambie aliye karibu nawe ukitabasamu, tena mwambie kwa bidii na upendo, umwambie saa ya hukumu imekuja. Unapomwangalia kama umemwelezea, unaona kama amegutushwa na hukumu kweli. Kama anaelewa atakaa kwa mpango, kama haelewi atakaa vile alivyokuwa jana hata leo, maana hakujua umesema nini. Saa ya hukumu imekuja tena kwa dunia nzima, na sio tu saa ya hukumu. Kwa nini kitabu cha Ufunuo ni cha maana zaidi na ujumbe huu ni wa pekee, onyo la kuabudu mnyama? Neno linasema chapa ya mnyama inakuja kwa dunia nzima. Wote ambao hawamwabudu Bwana, wote ambao wamekataa kumtii Bwana, wanawekwa chapa ya mnyama. Wote ambao ni wa kwenda mbinguni wanatayarishwa na kuwekwa muhuri wa Mungu. Kwa hivyo dunia nzima tunagawanyika mara mbili. Na hapa haijalishi kwamba wewe ni wa nchi ya Uganda, ama wewe ni wa Rwanda, ama wewe ni wa Botswana, ama umetoka Australia, ama wewe ni wa North America. Mahali umetoka haijalishi, bora wewe ni mwanadamu. Qualification ya kugawanywa mara mbili. Qualification ya kugawanywa mara mbili. Kwanza, wewe ni mwanadamu. Pili, uko hai. Tatu, una uwezo wa kuchagua. Sababu hiyo uchague uzima ama mauti. Na hapo ndio unachagua alama ya mnyama ambao ni chapa. Na ndivyo anasema Yohana, anasema Ufunuo 14 nalo fungu ni la 9 mpaka la 10, inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, anatoa onyo, mtu awaye yote atakaye muabudu na kusujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Na ukiona mahali Mungu ameapa, na wacha nikuhakikishie, rais wa nchi yoyote Akiapa kwa hakika, aseme jamaa huyo nikimpata ataona. Ila rahisi kwa huyo jamaa ni kuhama hiyo nchi, tena atoroke usiku, maana hata kule kwa mipaka yote itawekwa, ashikwe. Hata kama atatoroka, kuna ruti huko kwetu Kenya tunaziita panya route, yaani utorokee ile barabara za panya, maana barabara zile halisi utapatwa. Na hasa wanasiasa ndio utorokea panya route, na wanatoroka na wanasaidiwa na wana mask wanatoroka. Nakumbuka jamaa moja miaka ya huko nyuma, enzi za nyuma, alijaribu na alitafutwa na alikuwa ashikwe na rais mwenyewe aliapa kwamba yeye huyo ataozea kwa jela. Kuozea kwa jela, uelewe utakuwa umekaa jela kwa muda, halafu utakufa, halafu utaoza. Na akiapa hivyo, unajua kama ni kuoza na hujazeeka, uelewe umeuawa. Alisaidiwa na marafiki zake kupita panya route. Walienda wakamvalisha nguo, akawa mwanamke, akawekwa na wigi, nywele nyingi ni wig, halafu akapakwa, alikuwa mweusi akakaa kama brown, akavaa malinda kwa mpango, halafu akapelekwa airport na amebeba bag. Si kwa airport, alibebwa mpaka mpakani, amebeba bag kama mwanamke. Hata viatu ni vile tu kimguu ni kubwa, lakini amevaa kiatu cha mama mkubwa. Lakini hakuongea, alinyolewa vizuri, hakuongea. Na uzuri, alipofika panya route zile wanapita, kuna wale wako mbele wametengeneza njia haraka haraka, wakasema wanakimbiza kupeleka vitu hapa na wanatafuta hii na hii. Hata hawakusema wako na nani, ati huyu ni nani, hawakumsema jina, lakini wako hapo, wakapeana vile nchi ya kitu kidogo na nchi ya kitu kikubwa, wakapewa, wakavuka. Kuvuka upande ule mwingine, hawa walienda na wengine wakasonga mbele, na akavuka, akavukishwa nchi mbili kutoka kwetu, nchi mbili. Sitasema alipita ruti gani. Na akaenda Europa. Na huyu alikuwa anaapa akimshika ataozea jela. Sasa sikia, alitoroka maana ni mwanadamu na anajua panya ruti za wanadamu. Lakini Mungu akiapa, wacha nikuambie, Mungu akiapa, mtu awaye yote atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu yake Mungu, na uangamizwe mbele ya malaika watakatifu. Niambie, panya ruti yako iko wapi? Ninaposema panya ruti unaelewa utapita vichochoro gani utoroke. Na badala uniangalie, uliza mwenzako unaweza torokea wapi? Maana Mungu ndiye anayesema unaweza torokea wapi, panya ruti iko wapi. Hata ujaribu kwenda wapi, njia ni rahisi na ni moja ya kutoroka, kufa. Ufe peke yake, ufe. Maana hata ukifa ana uwezo wa kukufufua, halafu akufanyishe kesi na akuchome. Elewa, hauna njia ya kumtoroka Mungu. Hapa ni mambo mawili, kuna ibada ya kweli na ibada ya uongo dunia nzima. Haijalishi unavaa majoho, haijalishi unabeba fimbo ya mchungaji ama unabeba fimbo ya kondoo ama unabeba msalaba, iwe ya mti ama ya mabati ama iwe ya kuweka kwa shingo ikiwa shange, yote haina haja. Hata uvae pete kubwa kubwa zile sisi wachungaji tunavaa, yote haijalishi. Lililo la maana ni kulifuata neno la Mungu. Kuna mamlaka ya neno la Mungu, na mahali neno limepenya lenyewe linagawa mifupa na nyama, mafuta na damu, inagawa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Neno linasema ibada ziko mbili duniani, ibada ya uongo na ibada ya kweli. Na mamlaka ya neno inasimama na ukweli, na ukweli ni ukweli. Hata useme polepole ni ukweli, hata useme kama radi ni ukweli.
Na nataka nikuambie mpendwa, ukweli wa Mungu na uongo wa dunia, ibada ya kweli na ibada za uongo zinagongana duniani. Na wewe mwanadamu unaona zikigongana na unakaa ndani ya mgongano na unatamani zigongane. Sasa unakaa mchochezi wa neno. Simama uhesabiwe. Simama uonekane. Simama mbingu ikuone. Simama katika ukweli. Mwambie mwenzako simama uonekane. Mwambie mwenzako simama uhesabiwe. Tena simama katika ibada ya kweli. Simama kulingana na mamlaka ya neno. Wapendwa, haleluya. Ukisimama kulingana na mamlaka ya neno, hakuna uoga. Maana neno ambalo umesimama nalo lina mamlaka. Neno hilo likinenwa hata katika majumba ya wafalme, hata inenwe katika magereza. Neno hilo lilinenwa na wakaimba jina la Yesu wakiwa gerezani, wakamwimbia Yesu, milango ya gereza ikafunguka. Milango ya gereza kama hukusikia ikafunguka. Neno likitajwa, na neno ndiye Yesu, na kuna mamlaka ya neno likitajwa hivi. Nataka nikuhakikishie, usimame kwa upande wa Yesu, simama uhesabiwe. Kuna mamlaka ya neno mpendwa, kuna mamlaka ya neno, kuna mamlaka ya neno, kuna mamlaka ya neno, kuna mamlaka ya neno. Mwambie mwenzako kuna mamlaka ya neno. Mwambie na mamlaka hata wewe. Mdomo wako una mamlaka. Mwambie kuna mamlaka ya neno. Usimwambie kiholela holera. Mwambie kuna mamlaka ya neno. Tena mwambie akitaka kukasirika akasirike. Mwambie kuna mamlaka ya neno. Na neno lenyewe lilifanya waliokuwa gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Milango ya gereza ikafunguka. Kwa hivyo amri inapotolewa kwamba kama utapokea chapa ya mnyama utapata ghadhabu ya Mungu, elewa vile imesema ni mamlaka. Hapo hakuna njia ya kutengeneza ama utume mawaziri fulani wakakutetee. Kwa Mungu hakuna kwenda kutetewa na mawaziri. Kwa Mungu hakuna kutetewa na mawakili. Maana wakili ni moja, ni Yesu Kristo. Mawakili wengine wote ambao ni lawyers hawana kutetea, na wakisha kutetea utalipa. Wakisha kutetea utalipa. Na kutokana na hiyo utalipa. Mwambie atengeneze hiyo imekwama. Na ndio nakueleza utalipa. Utalipa. Halafu inasema ujumbe unatolewa na Mungu ambaye moyo wake umejawa na upendo. Hiyo onyo limetolewa na Mungu ambaye moyo wake umejaa upendo. Sisi tunatoa onyo na hasira. Mungu anatoa onyo na upendo. Mungu anatoa onyo na upendo. Mungu anatoa onyo na upendo. Sisi tunatoa onyo na hasira. Na ile kofi utapata ama teke ndio utajua ulikuwa karibu ufe. Lakini kwa Mungu yeye anatoa na upendo. Sasa angalia, Ufunuo inazungumzia makundi mawili. Mpendwa, kitabu cha Ufunuo kinazungumzia makundi mawili. Kundi moja, semeni nyinyi mko hapa, kundi moja. Sema kwa nguvu nyinyi mnasoma, kundi moja. Ni nyinyi naeleza usome. Kundi moja. Nasema kundi moja linaabudu Muumba. Hiyo ni Ufunuo 14 fungu la 7. Kundi moja la mbinguni linaabudu Muumba. Ndio unaona linasema wazi. Kundi lingine linaabudu nani?
Kundi lingine linaabudu nani? Makundi ni mawili. Kundi moja linaabudu Mungu muumba. Kundi la pili linaabudu mnyama. And for your information, elewa vizuri, neno la Bwana linaeleza kundi moja likiabudu mnyama, kundi lingine linaabudu muumbaji wa mbingu na nchi. Halafu msingi, neno la Bwana linasema msingi wenyewe ni neno la Mungu, msingi wa imani yetu. Nasema je, msingi wa ibada zote za kweli ni nini? Ibada zote, hata uende ukaimbe upande ule, uende uruke pande ile, vaa majoho ya aina gani, uvae ya green ama ya blue, yule avae marefu ama mafupi, yule mwingine avae meupe na mwingine avae kofia za kila aina. Nataka nikuambie, msingi ni neno la Mungu. Msingi ni neno la Mungu. Ni wewe mzee ninaambia, na wewe unayenisikiza ukiwa nyumbani, na hata wewe unayenisikiza ukiwa mahali ulipo, wewe unayeniona ukiwa ofisini, nataka nikuambie msingi wa ibada zote wanadamu watasimama kufanya unapaswa kuwa neno la Mungu. Lakini kama utawafanya wanadamu badala ya kumwabudu Mungu wakuabudu wewe, ngojea hukumu. Mungu ameapa, mtaonana. Na wewe mwanadamu, mahali ulipo, angalia msingi wa imani yako, kile ambacho unaamini na umesimama kwacho, umetoa wapi? Kama sio kwa Biblia, utang'olewa kiking'olewa, kitang'olewa kichomwe, na kiking'olewa, maana kiko ndani yako, unang'olewa na unang'olewa pamoja nacho. Msingi wenyewe ni neno la Mungu. Amina. Msingi wenyewe ni neno la Mungu. Haleluya. Na huyo ndiyo Yesu Kristo tunasema. Ufunuo 4 fungu la 11 tunasema umestahili, huyo ndiye Yesu. Ni Ufunuo 4 fungu la 11 kwa ajili ya wale mnaandika, umestahili wewe Bwana. Huyo ndiye Bwana umestahili. Wewe Bwana wetu na Mungu wetu, unastahili kuupokea utukufu na heshima na uwezo. Mungu wa mbinguni anastahili. Na huyu ndiye Yesu anastahili kupokea utukufu, anastahili kupokea na kuupokea utukufu na heshima na uwezo. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nani anastahili kupokea heshima? Nani anastahili kupokea heshima? Nani anastahili kupokea utukufu? Naona na ninatoa onyo, na ni onyo la neno la Bwana kwa wanadamu wote, mtu awaye yote anayetaka kushiriki katika utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu ili wagawane, Mungu hayuko tayari. Mungu hayuko tayari. Na usijaribu ukiwa mwanadamu, usijaribu kukaa kana kwamba wewe ni Mungu. Alijaribu Ibilisi akiwa mbinguni, alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa na cheo, aliimbisha malaika, sio wanadamu. Lakini Funuo 12 fungu la 7 linasema kulikuwa na vita mbinguni tena kubwa, alitimuliwa tangu wakati huo mpaka leo, akingoja siku ya hukumu hivi karibuni. Ndio inasema, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbika. Mungu wetu ndiye muumbaji, ameumba vitu vyote, na vitu vyote yeye alipofanya zikaweko, na hakuna kitu kilichoumbwa pasipo yeye. Mwanadamu awaye yote, mfalume yoyote yuko duniani, viongozi wote wa dini, Mungu wetu ndiye muumbaji. Nasikia hii iweze kuelewa, na ninafuatisha na shauri nikwambie, ewe kiongozi wa dini, nikwambie wewe mfalme wa nchi, nikwambie wewe mwanabiashara, nikwambie wewe umeajiriwa, Na hata nikuambie wewe mkuu wa majeshi, wakuu wote wa majeshi duniani, viongozi wote duniani, masikini wote wadogo wadogo ambaye hawajihesabu kama wako mahali, goli yao kukipambazuka atakula nini, na ikifika mchana atakula nini jioni, halafu ikifika atalala saa ngapi? Nataka nikuambie mamlaka yote ina Mungu peke yake, na vitu vyote viliumbwa na Mungu, na hakuna ambacho kimekuweko chenyewe bila kuumbwa na Mungu, na kile ambacho kimeumbika pasipo yeye hakikuumbwa. Kwa hivyo viumbe vyote na uumbaji wote ni wa Mungu Baba. Ni Ufunuo 4 fungu la 11. Ndio unaona Yesu ameshika dunia mkononi kama mpira. Muulize aliye karibu nawe, wewe ni nani ujiinue mbele za Bwana? Anaweza kuwa amejiinua ama hajajiinua. Ufunuo 20, kitabu cha Kutoka 20 fungu la 11, 20 fungu la 8 mpaka 11, tukielekea kumaliza. Neno la Bwana lina mamlaka. Neno lake lina mamlaka. Neno la Bwana lina mamlaka. Neno la Bwana lina uwezo. Neno la Bwana lilikuwako kabla wewe. Wanadamu wote wako duniani, 7.8 billion people, hakuna alikuweko neno likitokea, neno likiandikwa. Hata amri zikiandikwa mlima Sinai, wale walikuwako hawako, walishakufa. Biblia imeandikwa na watu 40 na imechukua kipindi cha miaka 1500. Wote waliokuwako walishakufa, ingali iko, ingali iko, ingali iko, ingali iko, ingali iko. Na amri zote za nchi zote, kuanzia Marekani mpaka Europa, mpaka Afrika, mpaka kule Middle East, Uarabuni kote, hata kule India, katiba zote, amri zote, hakuna amri, hakuna amri ina uwezo kama amri za Mungu. Hakuna hata moja katika nchi zote ina uwezo kama amri za Mungu. Ndiyo Yesu anasema, na Mungu alipoandika hizo amri akasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haisemi siku ya saba ni siku ya kanisa, la. Na usijaribu kulinga nayo ukisema ni yako. Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mwambie aliye karibu nawe, siku ya Sabato, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mwambie tena, mwambie kwa nguvu, usipembeleze yeye. Nimekuambia mwambie, na naona wengine mnaniangalia, hujaambia mtu. Mwambie aliye karibu nawe hapo. Na usiniangalie, hata we mwanaume na kuangalia, haujaambia mtu. Mwambie bila mchezo kwamba siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mwambie. Kwa nini ni yake? Anasema kwa maana kwa siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na alifanya mbingu na wewe ulikuwako akifanya, alifanya mbingu na. Sasa wakati anaposema ikumbuke, na amekupa ubongo na akili ukumbuke, na hiyo ni amri katika amri zake, na ndivyo anasema alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Halafu akaumba mbingu, akaumba dunia na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato, siku ya saba Mungu akaitakasa.
Tena siku ya saba yeye akaibariki. Tena siku ya saba Bwana Mungu akaitenga wakfu. Hiyo si holiday ya dunia hii, ni holiday ya mbinguni. Ilianza na Mungu mwenyewe, si ya kanisa lolote. Elewa mapema, hii si ya kanisa lolote, usiringe nayo. Hiyo ni ya Mungu wa mbinguni. Haleluya. Na aliiweka akiwa founder siku ya saba, na imeandikwa kwa amri 10, ni amri ya 4. Na ilipoandikwa akaiweka hapo, na wakati alipoibariki. Elewa mapema, hapa sikuambii ndipo ati usikie unataka kuamini. Hii ni amri. Kuna vitu ambao haizungumziwi, ni amri. Na wacha nikuambie, ukienda kwa shule usomewe sheria za shule kwamba kengele inapopigwa ni break, halafu kengele ikipigwa tunaenda parade. Hapo si ujaribu ufikiria nitaenda parade ama siendi. Utalimwa viboko na mwalimu ya kutosha, na utasikia siku ingine kengele, utakuwa umeenda parade kungoja. Kengele itapigwa ukiwa unaingojea. Wapendwa, haleluya. Hii nayo ni amri ya Mungu, elewa, na ni ya milele. Alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, neno linasema kwa siku sita yeye akastarehe. Nani? Nani? Kama unamjua na unajua ni yeye, sema kwa sauti. Nani? Nani aliibariki? Nani aliitakasa? Nani alistarehe? Nani wa kwanza kupumzika siku ya saba, sabato ya Mungu? Nani alikuumba wewe? Alafu unatokea wapi na ujuaji wako? Hata wewe angalia. Yeye ndiye aliumba, ndio. Yeye ndiye amebariki, ndio. Yeye ndiye anastarehe, ndio. Halafu duniani, maana ilikuwa siku sita, mwanadamu aliumbwa siku ya sita, halafu sabato Bwana akaibariki na wakapumzika. Nikuulize, duniani kulikuwa na wanadamu wangapi? Sema kwa haraka kama unajua, lakini kama hujui endelea kunyamaza. Duniani kulikuwa na wanadamu wangapi? Walikuwa nani na nani? Walikuwa nani na nani? Wanaume wangapi? Wanawake wangapi? Walikuwa kabila gani? Hata wewe ukiangalia kabila zote za Tanzania 125, kabila zote za Kenya kabila 44, kabila za Uganda, kabila za Ethiopia 186. Adamu na Hawa unafikiri walikuwa kabila gani? Wacha nikuhakikishie, hawakuwa na kabila ambazo ziko duniani. Hizi kabila zilikuja wakati wa mgawanyiko wa Babeli na karagacha mingi na ile kuzaana ingine, watu wamezaana wanatokea na kakabila kengine, zinaenda tukabila tunazaliwa. Maana unasikia baba ni Mpare, mama ni Msukuma, lakini babu yake ni Kikuyu na nyanya yake alikuwa Mjaluo. Sasa wakichanganyikana wanatoa kakabila kengine hapo ndani, hakaeleweki kabisa, lakini maana kanaelewa Kiingereza na Kiswahili, basi tunaishi, mwanadamu ako hai. Na ndio unaona watu hawafanani, sikio ndefu na fupa na pua pana sana na sikio ni ndefu, unauliza hata hii ni sampuli gani ya mtu? Lazima awe hivyo, maana fuata wazazi wake, halafu ufuate babu yake na nyanya yake. Lakini elewa, Mungu haangalii makabila. Hii ni amri ameweka, wanadamu waikute watii, na imewekwa katika amri ya 4. Hapa si kuangalia ati kanisa letu na nini. Hiyo ni fujo zenu. Hii ni amri ya Mungu, na wote wanataka na wote wanamtii Mungu. Kuna mamlaka ya neno. Elewa, kuna mamlaka ya neno na kuna kutii neno. Na Mungu akishasema ame maliza. Mungu akishasema ame, Mungu akishasema ame. Nikimaliza nataka nikueleze ukweli ni kwamba Mungu akishamaliza ame, Mwambie aliye karibu nawe, Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba na akaibariki. Na kama alifanya hivyo, basi ni nini ingine imebaki? Aliibariki na akaitakasa siku ya saba, sabato ya Mungu. Mpendwa, siku ya saba, sabato ya Mungu, sabato ya Mungu. Mwambie aliye karibu nawe, kama Mungu aliitakasa na akastarehe, wewe ni nani? Hata wewe unayeniangalia kutoka nyumbani, hata uwe wewe ni wa dhehebu gani, hata uwe umekaa namna gani, siku ya saba Mungu aliibariki na akaitakasa na Mungu akastarehe. Swali nikimaliza, wewe ni nani? Namalizia kwa kusema Ezekiel 20 fungu la 12 akasema namna gani? Hebu someni kwa pamoja. Akasema tena, sema kama unaweza kusoma, kama kwa skrini iko soma, kama hakuna unaijua kwa kichwa. Akasema, sema tena naliwapa, halafu tena naliwapa sabato ziweze kuwa nini? Kati ya nani? Wapate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwafanyaye nini? Yaani Bwana ametupatia sabato ikiwa ni ishara kati yetu na yeye, tupate kujua kwamba yeye ndiye Bwana anayetutakasa. Amen. Anayetutakasa. Amen. Anayetutakasa. Amen. Swali, tunatakasiwa wapi? Kwa mto tukibatizwa, kanisani tukiimba kwaya, ama tukiwa tumeketi chini kanisani, tunatakasiwa wapi? Niambieni Wakristo, hata wale mko nyumbani unaweza jibu ukiwa hapo, tuma ujumbe wako kama vile wengi wanavyotuma na vile mnaendelea kutuombea. Bwana anasema tena, naliwapa sabato zangu ziweze kuwa ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana ni wa, ndimi Bwana ni wa. Takasa hiyo ni kama ya watu 20 wakati mko mamia ya watu. Mimi ndimi Bwana ni wa, mimi ndimi Bwana ni wa. Sasa sikia, Mungu ameunganisha sabato na msalaba. Tunatakasiwa msalabani, tunatakaswa na damu ya Yesu. Mahali kuna msalaba, kuna damu ya Yesu. Wenye dhambi wote wanatakaswa, na ndivyo ukishatakaswa unapewa sabato. Haleluya! Sabato baada ya siku 6 unapumzika, maana ulipumzishwa na Yesu mzigo wako wa dhambi msalabani. Maana umepumzishwa mzigo wako wa dhambi msalabani. Maana umepumzishwa mzigo wako wa dhambi msalabani. Maana umepumzishwa mzigo wako wa dhambi msalabani. Sasa muangalie, muangalie, muangalie ambaye muko na yeye hapo, ambaye kwa hakika muko na yeye, muangalie kwa uso. Angalia mtu kwa uso, uone amepumzishwa. Muangalie. Unaona dalili ya kupumzishwa mzigo wake wa dhambi? Anafanana kupumzishwa ama anafanana kuchoka? Kuchoka. Ukiona mtu yuko ndani ya kanisa anakaa kama anataka kulala, amebeba mizigo ya kutosha, hajapumzika na hana furaha, hata akicheka anatoa tu meno nje hivi, unafikiri anacheka, ametoa meno. Wazungu wanasema ana smirk badala ya kusmile. Neno linasema ukipumzishwa na Yesu utafurahi siku zote. Kununa nuna, wacha nikuambie, si mpango wa Mungu. Wenye kununa hawakutumwa na Mungu kanisani kulete fujo na sura za kutisha watoto. Elewa mapema. Namaliza kuambia, huu ni muhuri wa Mungu, it is a seal of God. Na muhuri wa Mungu ndio kiini cha amri ya Mungu. Amri ya Sabato, amri ya 4 imeletwa ikiwa kiini cha Sabato.
Maana yake jina lake, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani jina lake? Halafu madaraka yake, halafu himaya yake. Jina lake maana yake anaitwa nani? Anaitwa Bwana. Anaitwa Bwana. Bwana ni Bwana Mungu wako. Halafu madaraka yake ni muumbaji. Madaraka yake ni, halafu utawala wake, himaya yake. Himaya yake ni gani? Ni himaya yake ni gani? Ni mbingu na nchi. Wapendwa, haleluya. Usisumbuke. Ni himaya yake, elewa mapema, ni mbingu na nchi. Wapendwa, ni mbingu na nchi. Wapendwa, ni mbingu na nchi. Ni kiongozi gani duniani, mwanadamu, mtawala, mfalume ana utawala wa mbingu na nchi? Niambieni mmoja ama wawili. Kuna yoyote ana uwezo hapa duniani na mbinguni? Ni kiongozi gani hata wa dini ana uwezo hapa duniani na mbinguni? Kuna yoyote? Basi Bwana Mungu wetu yeye ana muhuri wake unaonyesha kule anatawala. Kuna uwezo wake na ni wa milele. Muhuri wa Mungu uko kinyume cha chapa ya mnyama ambayo tutakuja kusoma ili uweze kujua na utawala wake. Neno la Bwana linasema, nikaona malaika mwingine akipanda katika mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu, na yeye ana muhuri wa Mungu aliye hai, na yeye aliona akaonyeshwa namna gani. Anasema, ikumbuke siku ya, ikumbuke siku ya. Swali la mwisho nikifunga, siku ya Sabato, niambieni, inapaswa kuabudiwa na watu kustarehe, watu wa Kristo wa kanisa ama wasio wa kanisa ama watu wote? Na wauliza, ni kina nani wanapaswa kupumzika Sabato? Wa kanisa na wasio wa? Jibuni, wa kanisa na wasio wa, provided wako hai na wameumbwa na Mungu, maana amri hii ni ya Mungu wa mbinguni. Haleluya! Sio kwa sababu ya dini. Elewa, unapumzika Sabato maana ni amri ya Mungu, yule amekuweka hai. Na akisema utakufa leo, ukiwa tu umekaa hapo kwa kiti, watu wameona, wataona unasinzia, ulishaenda na hauna uwezo, na hatuwezi kwenda kotini kustaki kwamba umekufa ukiwa kwa kiti. Akichukua uhai wake umeisha. Elewa na jioni ya leo na kutangazia kwamba ni amri ya Mungu ya milele na onyo limetolewa. Na kushauri leo, mwanadamu yoyote anayetembea duniani unashauriwa kupumzika Sabato, si kwa sababu ya imani, ni kwa sababu ya mamlaka ya neno la Mungu. Inakupasa ufanye hivyo, inakupasa ufanye hivyo. Swali la mwisho kwako, ni wangapi wamekula chakula leo tangu asubuhi mpaka sasa? Inua mkono kama umekula chakula aina yoyote, hata kama hukula kingi lakini ulikula, inua mkono. Ule ambao labda ulikula asubuhi hukula mchana, na hata leo najua hutakubali kulala bila kula, inua mkono. Wote ambao unakula, wacha nikuambie, si kwa sababu wewe ni mravi. Hauli maana wewe ni mravi. Unakula maana inakupasa ufanye, sema, inakupasa ufanye hivyo, maana ni sehemu ya maisha yako. Kweli rongo? Kula ni sehemu ya maisha yako. Ni wangapi muko hapa mna mpango wa kwenda kulala leo? Ama unaweza kesha, na jana ulikesha, juzi ulikesha. Ni wangapi mko hapa? Inua mkono kwamba utalala. Na ukiona ulianzia mchana hapa, jioni si ndio utalala zaidi? Na hiyo kulala si dhambi, si dhambi. Mara nyingi naambia watu, ukiona mtu analala kanisani mbele ya watu wote na hana aibu, Usiogope na usimwamushe. Chukua kitambaa mfunike uso, wacha alale, kuliko apanue mdomo mbele ya watu. Funika yeye, maana inampasa afanye hivyo. Amina. Nawe inakupasa ufanye hivyo, kwamba kuabudu Sabato, kuikumbuka siku ya Sabato ni amri ya Mungu ya, sema kwa nguvu, ni amri ya Mungu ya, ni amri ya Mungu ya, na unapumzika, maana inakupasa ufanye, na hiyo ni amri ya Mungu ya. Wale ambao wanasema ni amri ya Mungu ya milele, simama. Simama na miguu yako mahali ulipo, na kwa sababu wewe unajua kusimama na unasimama, maana wewe husimama. Hiyo ni sehemu ya maisha yako. Utaenda kula, hiyo ni sehemu ya maisha yako. Utarara, hiyo ni sehemu ya maisha yako. Kupumzika Sabato ni sehemu ya maisha yako. Ni amri ya Mungu ya milele. Usijaribu kwenda kupumzika ukiangalia pasta na wazee. Umepotea. Na usiende kupumzika ili ufurahishe kanisa. La, umepotea. Na usikae ndani ya kanisa unakaa ukiangalia unataka kwenda saa fulani utoroke. Umepotea. Maana Sabato si ya kanisa na si ya pasta ama wazee wa kanisa, ni ya Mungu wa mbinguni. Ni ya Mungu wa mbinguni. Ni ya Mungu wa mbinguni. Na ndio nataka nikupatie, ukienda nyumbani pelekea watu wote tumaini la milele, kwamba ukikaa hivyo kulingana na mpango wa mbingu, wewe na Mungu muko mmoja. Maana ni mtoto wake, na watoto wake wanawekwa muhuri, na muhuri wake amekuweka rubber stamp ya kuonyesha umetakaswa. Mambo ingine ati baba yangu alikuwa kwa hii kanisa sitahama, babu yangu alikuwa. Wewe na babu zako na baba na nini, elewa hizo ni tabu na mila za duniani. Amri inasema neno lake lina mamlaka, neno lake lina, na Sabato ni ya nani? Na ni amri ya nne, na ametupatia ikiwa ishara kati yetu na yeye kwamba ndiye ametutakasa. Utakaswi na mtu, na tunatakasiwa msalabani na damu yake. Sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna kuna kabisa dawa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Tunaimba fungu la pili, mkisonga mbele tuweze kuomba. Leo tunabarikiwa, mtumishi wa Bwana Pastor Guza ako pamoja nasi. Tunaimba bila kinanda. Wacha sauti ya mbinguni ya watoto wa Mungu waweze kuimba wenyewe. Twende fungu la pili. Sipati.
Don't forget to subscribe, share and comment.
Kila mtu atoke kwa kiti, kila mtu atoke kwa kiti. Njooni tuweze kuomba pamoja. Njoo ukiimba.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.